Wojao Gladness Kifaluka au Wojao Pili, miao huanyi, shua chusha ya kuchia, nikimaanisha karibuni sana. Jina langu naitwa Gladness au unaweza ukaniita Pili, na leo tuko hapa kwenye hii press kutambulisha kamusi ya kwanza kabisa kuja Tanzania ambayo ni Kichina kwa Kiswahili. Kwa hiyo siwezi nikaongea mengi sana kwa sababu leo niko shwanya chuhanya. Kwa hiyo nitamkaribisha sana madam ambaye atawaelezea vizuri kwa nini tuko hapa. Chushia, sheshe.
Habari za mchana. Kwa jina naitwa Rosemary Chambi, ni mwandishi wa kamusi ya kwanza kabisa ya Kiswahili Kichina na Kichina Kiswahili. Kamusi yetu itafunguliwa siku ya Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 8. Nimesoma China miaka 5, kitengo cha uchumi, lakini nimesoma kwa Kichina. Nilianza kutoka mwaka 2008 mpaka 2013. Napenda sana kuwatambulisha kwamba tuna kamusi yetu ya kwanza kabisa ya Kichina kwenda Kiswahili na Kiswahili kwenda Kichina itakayomsaidia mtu yeyote yule ambaye ana ndoto za kujifunza Kichina au Mchina anayetaka kujifunza Kiswahili. Kwa sasa hivi tunaona ya kwamba vitu vyetu vingi sana vinafanyika na Wachina. Kujenga barabara, ujenzi wa majengo makubwa, manufacturing of different things vinafanyika na Wachina. Kwa hiyo uhitaji wa kamusi utakuwa ni mkubwa kwa sababu Wachina wengi hawajui lugha nyingine, wanajua Kichina peke yake. Kwa hiyo tutaweza kuwafundisha kirahisi Kiswahili ili waweze kuwasiliana na sisi. Lakini pia vitu vingi Tanzania vinatoka China. Ina maana vitengo vingi vya biashara vina wafanyabiashara wengi watakuwa wanatoka hapa kwenda China, na barrier language itakuwa ni kubwa kwa sababu Wachina wengi wanajifunza Kichina tu na si Kiingereza wala lugha nyingine. Kwa hiyo kamusi hii itawasaidia kuwa rahisi kabisa kuwasiliana. Na mtu yeyote anaweza kutumia kamusi kujifunza. Anaweza akawa, kinachotakiwa ni kwamba anatakiwa awe anajua kusoma na kuandika tu. Haijalishi umri, haijalishi elimu, as long as unajua kuandika na kusoma, unaweza kujifunza. Tunawakaribisha sana siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 mpaka saa 2 kwenye ufunguzi wa kamusi hiyo. Tutakuwa na wageni kutoka sehemu mbalimbali. Tutakuwa tuna mabenki, tutakuwa tuna makampuni mbalimbali ya Kichina, tutakuwa tuna wageni kutoka UN agencies, tutakuwa tuna watu kutoka British Councils. Kwa hiyo itakuwa ni chance pia ya kukutana na watu mbalimbali. Kama una ndoto za biashara pia unaweza kukutana na madirector wa makampuni mbalimbali. Kamusi yetu itauzwa kwa shilingi 25,000 kwa rejareja, kamusi moja, lakini itauzwa kwa jumla kwa shilingi 22,500. Lakini pia tunahitaji mawakala kutoka sehemu mbalimbali. Ikiwa unahitaji kuwa wakala, uwasiliane na sisi, tuna namba zetu kwenye mitandao, kwenye Instagram, kwenye Facebook, unaweza ukatupata. Na tunahitaji mtu yeyote mwenye shop au hata wa kusambaza kawaida, haina shida kabisa. Karibuni sana. Just a small Chinese. 我欢迎所有需要学习中文的人。如果没有你自己的欢迎卡，请要求我们的。谢谢。
Sheshe.
Thank you. Yes. Karibuni kwa maswali. Yes.
Nataka kufahamu kutumia muda gani labda kuandika hiyo kamusi mpaka ikakamilika, kwa sababu Kichina.
Mara ya kwanza kabisa nilipofika China, nilikutana ugumu sana wa kujifunza lugha. Kwanza nilikuwa sijui kama natakiwa kusoma kwa Kichina. Nilijua nitasoma Kichina kidogo, lakini nitasoma kwa Kiingereza. Lakini ikawa ni kwamba natakiwa kusoma miezi 6, mwaka mmoja. Baada ya hapo niingie darasani kwa Kichina. So nikaanza kuwaza kwa nini hamna mtu yote amewahi kufikiria kwamba anaweza kaandika kitu rahisi kwa mtu ambaye ameingia mara ya kwanza nchini kujifunza. Ndipo nilipoanza kujiandikia kama makala yangu mimi, jinsi gani nijifunze kirahisi. Ndipo nilipoanza kuandika kamusi. So naweza nikasema ni kuanzia 2008. Ila sikuchukulia serious sana kwa sababu nilikuwa na vitu vingi. Niliporudi nikapata kazi ubalozi wa China. One of the tasks that I had ilikuwa ni kuwafundisha Wachina Kiswahili. Kwa wale wakanipa mwanga zaidi wa kutaka kuandika. Kwa nikaandika peji nyingi sana, lakini sikukaa sana, nikawa nipata kazi benki. So kilichofanya ni nichukue muda mrefu sana kumaliza ni ule muda tu kwamba niko busy na vitu vingine, alafu kuandika kamusi inakuwa ni kama muda ambao niko free. So ni miaka mingi, lakini kama ningekuwa nimefocus vya kutosha ningetumia labda miaka 2. Yeah.
Inaweza kumchukua mtu muda gani
At least miaka 2 ukiwa kwenye mazingira mazuri. Siwezi kudanganya, Kichina ni kigumu sana. Ikiwa uko kwenye mazingira ya Tanzania, unaweza ukaingia darasani mwaka usio una uwezo wa kuwa fluent. Ila kama unaweza ukapata nafasi ya kwenda China hata miezi 6 ukiwa umesoma mwaka mmoja hapa, at least unaweza ukapata kitu. Kwa kuanzia mwaka na nusu mpaka miaka 2 inaweza kuchukua kujua Kichina.
Sasa mimi nilikuwa na swali jingine. Unajua Kichina sio miongoni mwa zile lugha za kimataifa zilizopo sasa hivi. I think kama 7 ama 6. Sasa unajua pia watu wanaenda sana China sasa hivi Tanzania. Biashara nyingi pia zinatokea China na nini vitu kama hivyo. Haujafikiri labda kuongea na Wizara ya Elimu labda kama kuna namna inaweza Kichina kikasomeshwa mashuleni na biashara yake ikatumika na ikatambulika na wanafunzi pia wakawa wanaweza kujifunza vizuri?
Tunaweza tukachukulia kawaida kama Kichina hakijakuwa recognized kama lugha ya kimataifa, lakini 16% ya lugha ya watu wanaongea Kichina duniani. So ni kubwa sana. Kama kwa Tanzania hatujajua mwitikio, lakini pia kuna vyuo ambavyo vinachukulia Kichina serious kiasi na wana mpango wa kuwa na vitabu vingi mbalimbali. Inawezekana going forward tukapata nafasi ya kuongea na waziri wa elimu au watu wote wanahusika na elimu kuona kama tunaweza tukapenyeza Kichina kuwa lugha, one of the language inayojifunza darasani mashuleni. Kwa sababu Kifaransa kipo muda mrefu, lakini hatuoni value ya Kifaransa kuwa kikubwa kama Kichina. So naona need ya Kichina ni kubwa, so maybe going forward tunaweza tukaongea kufanya kitu.
Leo tuna big show, labda tutegemee kitu chochote zaidi kutoka kwako kuhusiana na lugha hii ya Kichina.
Yes, kuna project nyingi ambazo nazifanyia kazi. Kwanza kuna kitabu cha watoto ambacho kitatoka muda si mrefu. Nilikuwa nataka tu kujua mwitikio na msaada kama nitapata baada ya kutoka kamusi ya kwanza. Lakini pia vipo vingi ambavyo siwezi kuvi-introduce, ila nimeshaongea na watu kama Confucius wako interested kujua kitu gani kingine tunaweza kukifanya. Kwa hiyo vipo vingi vitafuata vya kutosha.
Swali la mwisho, wadada wengi wanakuwaga na mambo yao mengi wanayofanya. Sasa wadada warembo wa mjini wana take time kutengeneza muonekano, lakini wewe umekuja kufikiria idea ya kuja na kitabu watu wajifunze Kichina na hujataka kuwa labda mroho wa jina kujifunza labda kwa China wasome kitabu, wanafunza sana watu kibiashara. Umefikiria hiyo?
Labda wadada wengi sio wa roho wa pesa. Nimefikiria, okay, uchoyo ni dhambi. Nafikiria watu wengi sana wanaenda China. Yaani need ya kujifunza Kichina inaongezeka siku hadi siku. Na Wachina wengi wanaingia Tanzania, need ya kujua Kiswahili inaongezeka siku hadi siku. So niona kama ni fursa ya mimi kutengeneza kidogo. So kama wadada wamefocus na kitu kingine, wanatakiwa kumbuka kwamba pia pesa ni ya muhimu. Yeah.
Mimi binafsi nilikuwa natamani kujua kama gharama za kitabu zitakuwaje na ulilenga watu wa aina gani, kwa sababu kama.
Gharama za kitabu, kwa kitabu kimoja.